Shule yangu mwenyewe nilijenga hapa mwaka 2009 na 2008 nilikuwa nimejenga shule yangu kama hivi inavyoonekana. Nilikuwa na magari 8, nilikuwa nimenunua nyumba 2 nje ya hapa. Ndio mwanaume amenimwagia tindikali, kanidhulumu vitu vyangu hivi vyote. Akaamua mwalimu wangu ndo mke wake wanaishi naye. Kawa nahangaika mahakamani toka mwaka 2016 huko naumwa baada ya kunimwagia tindikali. Sina leo nimefika hapa shuleni kupaona baada ya miaka 5. Ziko mahakamani tazishagi. Nilipokea vizuri hatua iliyochukuliwa na waziri wa sheria na katiba. Namshukuru sana kwa sababu ni mtu wa ajabu, ameachia ofisi kubwa, amekuja kuniangalia mimi mtu mmoja Mtanzania katika mamilioni ya Watanzania, amekuja kuniangalia na kufuatilia haki yangu. Namshukuru sana, namshukuru sana rais wangu. Namshukuru rais wetu wa Tanzania, namshukuru waziri wetu. Asante kwa kunipa haki yangu. Najua kwa kufika kwenu hapa haki yangu nimeipata.
Kuoana 2007, baada ya kuoana wakaishi wakazaa mtoto mmoja Samuel na Samson. Baadaye 2013 wakaanza mgogoro kugombana mpaka akamfukuza mpaka akatoka, akamfuata Mwanza kumwagia tindikali akashindwa. Yule jamaa akawa amekwenda kulipa sijui kulipa mahela yake, akawa amemletea matatizo. Baadaye hapo tukawasuluhisha, lakini ishindikana kupeleka mahakamani, ndio hivyo tena akashinda baada ya kuuza mali zote alizokuwa nazo. Kauza gari, kauza nyumba, zilikuwa gari 9, akauza na akauza na nyumba moja ambayo iko kwenye eneo la Nyakato, akauza ya pili iko eneo la Mwimbi. Kilichofanyika ni kuwa na honga tu kesi, lakini mtoto alikuwa ameshashinda mara 4 mpaka mahakama kubwa. Kule mahakama kubwa alichokifanya kule ni kuturudisha nyuma kwa mahesabu anayoyatumia yeye. Kwa hiyo ninaona serikali ya sasa hivi itatusaidia sana, maana ni nzuri. Aliwahi kuniambia kuwa yeye mwenyewe ataendesha mpaka 2000, kweli imefika 2000 baada ya miaka 5. Na sasa hivi alikuwa anataka aendeshe mpaka 2025, sijui sisima ataitoa lini duniani. Mimi nashinda kuelewa mawazo yake yeye.
Nimepokea taarifa ya jambo hili na kwa ukubwa wake niliona nisilisikilize kwa simu, na maelekezo yake niliona pia nisiyaelekeze kwa simu. Nikiwa katika ratiba ya ziara niliona pia nipite hapa nishughulikie na jambo hili moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo nimeliona, na nitoe rai kwa Watanzania wote, na hilo sio ombi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuheshimu sheria za nchi ambayo ndio mwongozo na ndio sheria mama kwa kila Mtanzania. Na niwaambie, tumetunga sheria na tumeweka taasisi zetu. Yeyote anayegeuza taasisi zetu kuwa vichaka, yeyote anayegeuza taasisi zetu kuwa vichaka, kwamba anaweza akafanya tu vimichezo michezo kama vile tulikuwa tunacheza vimichezo vya kuteleza, unateleza hatua hii, unafika pale unateleza tena hatua hii, kwa kutumia taasisi zetu. Watu wa aina hiyo waonesheni kwamba serikali ipo, haichezewi. Ona kama hili jambo hili hapa, mtu anashindwa anabadilisha hatua, anashindwa anabadilisha hatua, anashindwa anasema tuanze moja, anashindwa analeta anageuza kamchezo kengine kwa mujibu wa sheria, anashindwa. Anachokitaimu ni kipi? Akijua tu mama maskini atafika wakati tu akate tamaa, atakosa hata nauli. Wanyonge wa aina hii serikali ipo kuwatetea. Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii, hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii, hatuwezi tukaruhusu pia sheria iwe mchezo, hatuwezi tukaruhusu hiyo pia, hatuwezi tukaruhusu sheria iwe mchezo pia, wala hatutaruhusu sheria iwe kichaka, hatutaruhusu hiyo. Sasa mimi niliyepewa kazi na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sheria zinachukua mkondo wake, hatutaruhusu watu wachezee sheria wala wakanyage kanyage sheria. Hatutaruhusu watu wageuze sheria ni vichaka, wala hatutaruhusu watu wachezee chezee taasisi zetu za kisheria. Rais wetu ameshasema na kurudia na kurudia, anakerwa na vitendo vya unyanyasaji na unyanyaswaji wa wanyonge wa kiwango hiki. Ndio maana anapofika mkutanoni akiona hawa kina mama hawa ama wanyonge hawa watu wanaoonewa wanalia, hata itifaki huwa anazivunja ili asikilize. Sasa sisi tulioko maeneo huku kote ambako tunaweza kwa nafasi zetu kushughulikia, tusisubiri vilio vya mkutanoni. Kwa la kwanza, Governor na wataalamu wako wanaosaidia masuala ya sheria, msaidieni huyu mama, tengenezeni taratibu wa kisheria, pasifanyike jambo lolote pale mpaka pale uamuzi wa mwisho utakapokuwa umetolewa na mahakama. Hayo mauziano bubu hayo na OCD huko hapo, kama yatarudiwa tena, wale ni wahalifu, kamateni, wawekeni ndani. Hatuwezi tukaruhusu sisi watu wakakanyaga kanyaga sheria zetu hizo. Huo ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo msaidieni mama pale, wataalamu wetu saidieni, nendeni mkaweke utaratibu, muandikishe kisheria kwamba huo mpango bubu huo mpango uovu unaoendeshwa kibubububu huo na unaodharau mahakama, andikisheni pasifanyike jambo la aina hiyo, na fanyieni uchunguzi hivyo vitu ambavyo vimetaka kufanyika kwa njia za kinyemela ambavyo vinakiuka sheria yetu na vinakiuka maelekezo ya mahakama zetu. Lakini la pili, nimeelezewa kwamba zilikuwepo mali zingine ambazo tayari zimeshauzwa. Tangia mgogoro umeanza zilikuwepo, mpaka sasa zimeshauzwa zingine, na zingine ndio hiyo sasa ikawa imeshasalia hiyo ambayo imegota baada ya kwenda ardhi na imegota baada ya kwenda kwa mkurugenzi, kwamba kuna zingine zilishauzwa. Tuna jambo hili ambalo tunaona kwa macho hili hapa la tindikali. Ili jaribio la kuua hili limeweka ulemavu wa kudumu kwa mama huyu. Ili hatusimuliwi, tunaona, na nimepata uhakika hapa kwa wenyeji walioko hapa, walimuona na hali ile akiwa ndio yuko hospitalini na ametoka hospitalini. Hili si jambo pia la kuishia hewani. Hili si jambo la kuishia hewani. Mlipe ukubwa namba moja. Uchunguzi ufanyike upya. Ili jambo hili uchunguzi wake ufanyike upya na ujumbe uwafikie wote wanaodhani wanaweza wakanunua haki za watu. Haki haiuzwi na wala hata haina soko na wala hata haina bei. Anayedhania anaweza akanunua haki za watu anafanya mchezo asiyoujua.